Akizungumza na wakaguzi huko katika kituo cha mafunzo ya ualimu Michakaeni Chake Chake, meneja wa mradi wa Good Neighbor Yejin Cho amesema mafunzo hayo ya siku 4 kwa wakaguzi wa walimu ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari yataweza kuondoa kasoro zilizopo katika kuendesha taaluma kwa walimu.
Meaning ukienda shule it's not kukagua kwa vibaya. Usimwambie mwalimu unafanya hii vibaya. No. Unaangalia gaps ni nini, unaenda kusupport. Why? Utaangalia kwamba kama hawafanyi hii, labda hawajui hizi CBC inafanyikiwa vipi. For example, CBC, we are moving from theory to practical. Goal for this mradi ni form 3, form 4 results to be high.
Mkurugenzi mkaguzi wa elimu Zanzibar ambaye ni mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo hayo, Bi Maimuna Fadhil Abasi, amewashauri walimu pamoja na wakaguzi kufanya kazi kwa kutegemeana ili kufikia malengo ya serikali katika kunyanyua elimu Zanzibar.
Vile vile wakaguzi wamepewa taaluma ya namna ya kuwasaidia walimu kwenye competence based assessment, namna ya kuandaa maswali mbalimbali ambayo maswali hayo yatapima umahiri katika muhtasari wetu. Kwa hivyo wito wangu kwa walimu wasisite kuwafuata wakaguzi ili wawasaidie kwenye mambo mbalimbali, na wakaguzi nao wawasaidie walimu kwenye ishu mbalimbali. Wanapoona wana mapungufu juu ya mambo mbalimbali katika mambo ya ufundishaji na ujifunzaji, basi nao wanatakiwa wasaidie.
Mapema afisa wa mradi mwandamizi Eberhard Finance pamoja na mratibu wa wakaguzi wa elimu Pemba Dr. Amr Rashid Ali wamesema ni imani ya serikali kuwapatia mafunzo hayo itasaidia kuboresha utendaji katika sekta ya elimu nchini, hivyo kuwataka washiriki hao kushiriki kwa makini pamoja na kuyafanyia kazi mafunzo hayo.
Kweli wakaguzi kwa nafasi zao ni viongozi. Hawa wanasimamia watu wengi, wanasimamia walimu, walimu wakuu, maafisa wa elimu. Hawa ni watu wakubwa. Sasa kuwa na gap ya hizi style pamoja na skills pamoja na technique za kiuongozi, basi ni tatizo katika kazi zetu. Kwa hiyo katika mada nne ambazo zimetajwa hapa, zote ni muhimu, lakini hichi kitu ni muhimu zaidi kwa mnasaba wa kazi yetu. Kwa hiyo na hapa sasa naamini kwamba hii dozi ikipatikana ukamilifu wake, basi tutaondoa ile sintofahamu ya kufanya kazi na watu wengine.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.